Kuangazia fasihi, lakini usawa kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Lakini kisha baadaye natarajia kwamba baada ya mwisho wa kipindi muweze kujua usawa kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi, kisha muandike hizi mambo yote ambayo nimeweza kuandika ubaoni. Kwanza, zote hutumia lugha kama nyenzo kuu ya kuwasilisha ujumbe. Zote zinatumia lugha, fasihi simulizi na fasihi andishi, zote zinatumia lugha katika kuwasilisha ujumbe. Pili, zote hupata maudhui kutoka kwa jamii. Waandishi pamoja na wale wasilishaji wa fasihi simulizi na andishi hupata maudhui kutoka kwa jamii, aidha maudhui ya ufisadi, umoja, nafasi ya wanawake katika jamii na mambo kama hayo. Tatu, zote hutekeleza majukumu mamoja. Majukumu ya fasihi simulizi na fasihi andishi ni mamoja, aidha kuelimisha, kuburudisha, kufunza, kuonya, mambo kama hayo. Nne, pia zote hukua na kubadilika kutegemea wakati. Zote hukua, si lazima zote zikue tu wakati mmoja, lakini hukua kulingana na wakati. Lugha hukua na mambo mengi pia hukua pamoja na maudhui hukua. Kisha tano, zote huwa na wawasilishaji. Zote huwa na wawasilishaji. Katika fasihi simulizi, wawasilishaji pale anaitwa tunaitwa mtambaji, mwasilishaji pale fanani, na katika fasihi andishi tunapata tu mtu mwasilishaji pale anaitwa mwandishi peke yake. Kwa hivyo tumeshaangalia usawa kati ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Natarajia muweze kuandika kile ambacho nimeweza kuandika katika ubao, na basi najua kwamba